Ready na quickfirequestions.
I'm ready.
First questions. Nani huwa unamwongelesha sana?
Katika mtu yani ambaye namuongelesha sana. My dad.
Your dad. Na kwa text maybe mtu mwenye unamwongelesha sana ama haiwezi pita siku bila kumwongelesha.
Yeah. Kwa text ni my second wife.
Nani anakujua bora zaidi?
My mom.
Your mom. Nini ni mafanikio kubwa maishani mwako?
Mafanikio yangu makubwa ni furaha yangu na afya yangu.
Nani hukupelekea furaha maishani? Mwenye anakufanya ukuwe happy?
My parents.
Your parents.
Yeah.
Ni role gani unaweza play at your best?
Kijana ama mtu makamu hivi. Yeah, I can play my best.
Last time ukilia ulikuwa unalia juu ya nini? Ama hujailia? Ama last time kulia ni lini?
Last time kulia sikumbuki, but kama nililia, nililia because of my parents. Kitu chochote chenye kinawasumbua wazazi wangu mimi huwa kinaniliza. Yeah.
Maybe kitu yenye ushai kulia sana ikakuumiza ilikuwa kuhusu nini?
Kuna misunderstanding ilitokea kati ya mama na mzee, so hiyo iliniliza sana. Yeah.
Lini mara ya mwisho ulidanganya?
Mi kudanganya is not my take, so sijai danganya, ni ile sincerely speaking, I better speak the truth. Yeah.
Kazi yako ya kwanza ilikuwa gani?
Kushoot ama kazi yoyote.
Kazi tu yoyote.
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kushoot parents day. Ilikuwa Parents Day nikiwa high school na kuna tafutwa grapher aje afanye coverage, nikamwambia principal, "I'm here, I'll do it myself."
Ukalipwa ngapi?
Nililipwa, actually alinilipa 15,000 na nikatengeza CD nikauza mimi mwenyewe nikapata almost 20,000.
Eish.
Yeah.
Na si tunafanya kazi na 50 bob. Nini unajutia sana maishani? Kitu yenye unajutia ukifikiria unasema hii nayo na regret.
I have no regrets in my life. Yeah.
Bujra anapenda mwanamke wa aina gani?
Napenda mwanamke ambaye ananiheshimu tu. That's all. Ambaye ananirespect, hiyo basi ndo nahitaji.
Mwonekano?
It doesn't matter.
Ni mwanamke gani hauwezi oa?
Mwanamke mwenye siwezi kuoa ni mwenye ambaye haniheshimu. Yaani nikiona huyu maybe we are dating lakini haniheshimu, tayari mimi siwezi oa mwanamke wa aina hiyo. Yeah.
Na nini watu hukuongelea kuhusu lakini si ukweli?
Watu wanasema niko na pesa nyingi sana. Na sina pesa. Napata ile riziki ya kula, nikitaka kitu kinaweza nunua, lakini sina ile kubwa ambayo watu wana expect. Yeah.
Na kuna mtu maybe TikTok ushaishukiwa maybe unamdate na ilikuwa ni uongo.
Yeah.
Nani?
Kuna watu sahii wanadhani na date Darafa na mpaka wana comment pale, walienda wakamwambia the second wife, "Umempokonya mwenzako mume," so they think na date Darafa. The other person ilikuwa kuna msichana kwa TikTok akawa anaitwa Lady Pekee. Yeah, tulikuwa tunapostiana sana, watu wakahisi kwamba tuna date. Yeah, so hao.
Na mwenye mshai maybe mna act pamoja watu wakadhania maybe mko na kahusiano fulani na ni uongo.
Mama Madikodiko. Watu wengi wanafikiria mimi na Mama Madikodiko we are real couple, na kama si real couple but tuko na mahusiano, but si kweli. I respect her very much. Yani respect ambayo niko naye kwake ni kubwa sana sana. Yeah.
Ya mwisho, niambie siri yoyote yenye uko nayo.
Siri. Sasa nikikwambia hiyo sio siri tena hiyo.
Ndio hapo sasa.
Siwezi toa siri zangu.
Lakini uko nazo.
Siri zipo.
Nani mwenye unaweza mwambia siri zako?
Mwenyezi naweza mwambia siri zangu ni wake zangu na wazazi wangu only. Yeah.
Ongea na mabibi zako.
Wake zangu nawapenda sana na naomba tuishi kwa mapenzi na Mungu ajalie mapenzi katika mapenzi yetu, na tuwe hapa na kesho peponi pia tuwe pamoja mimi na bibi zangu.
Yes.
Yeah.
Okay, so thank you so much for listening to this quickfirequestions with Bujra. Let's meet next time. Bye.